Kumekuwa na maneno mengi sana mara baada ya ndoa ya Hamisa Mobetto. Kwanza kabla sijaenda zaidi kwenye hiki ambacho kimechukua sura mpya nchini Tanzania, awali ya yote naomba kwanza ni mpongeze Hamisa Mobetto kwa hatua kubwa ambayo kiukweli kila binadamu anatamani kuifikia. Ndoa ni jambo la heshima sana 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 sana. Dada zetu wengi wanasitirika kwenye ndoa, dada zetu wengi wanapata heshima wanayostahili kupitia ndoa, lakini pia dada zetu wengi wanapata baraka kupitia ndoa. Vivyo hivyo kwa mwanaume, hongera kwa Aziz Ki kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Angekuwa ni mtu dhaifu, nadhani angesikiliza maneno mengi sana kumuhusu yeye, kuhusu yeye kumuoa Hamisa Mobetto, lakini hajaangalia hayo yote. Kitu kimoja ambacho amekizingatia na kukiheshimu zaidi ni upendo ambao upo kati yao na kile ambacho wao wanakiona ndani yao. Sasa turudi kwenye uhalisia wa hii ndoa. Kwanza imekuwa ni ndoa ya kitaifa kwa sababu ime take over sana, imechukua attention, imechukua karibia umakini wa kila chombo cha habari, wa peji za udaku zimezungumzwa sana, lakini kikubwa ambacho kimeibuka sasa ni ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wengi wanahisi kutangazwa kwa ndoa ya Diamond Platnumz, kuandikwa kwa maneno yote haya ya Diamond Platnumz kumwandikia Zuchu, basi ni influence kubwa ya ndoa ya Hamisa, kwamba sawa umeolewa, lakini na mimi naoa yule bora ambaye nimekuwa nikimpenda kupita kawaida, kwa sababu ujumbe wa Diamond Platnumz ulieleza kwamba hajawahi kupenda mwanamke yeyote zaidi ya vile anavyompenda bidada Zuchu. Lakini pia nimekupitisha kwenye video ya Baba Levo alichokizungumza kwamba Diamond Platnumz atamuoa Zuchu, watachinjwa ngamia 21, lakini pia itakuwa na sherehe mfululizo siku 17 katika mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania, pamoja na Tanzania bara pamoja na visiwani. Hii kuonyesha kwamba Diamond Platnumz ni mkubwa na ndoa itakuwepo. Sasa hii imeibua maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Baba Levo ameonesha wazi kwamba ni kweli WCB wamepanic mara baada ya Hamisa kuolewa. Sasa hii inakuja kutupa ile go ahead, imekuja kutupa ukweli, imekuja kutupa uhalisia wa moja kwa moja kwamba sasa kila alichokuwa kikisema Mange Kimambi ndicho kinachoenda kutokea, na ni uhalisia kwamba ni kweli kabisa alichokisema Mange Kimambi kinatokea. Mange Kimambi alisema hivi kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinampa shida saizi Diamond Platnumz ama vinavyompanikisha Diamond Platnumz ni kuona Hamisa anaolewa, na hiki ndicho ambacho kinawauma kweli kweli, kwa sababu hakuna aina ya watu ambao wanaumia kama ambavyo wanaona Hamisa akiolewa. Sasa aliweka posti moja hapo ya dada mmoja akiwa anachungulia akisema vile ving'ang'a, anasema king'ang'a akichungulia wenzie wanaolewa bila kutumia nguvu. Hapa ndipo ambapo comments zimekuwa nyingi sana. Mange Kimambi of course hataki kuwaacha salama Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ingawa alitoa go ahead kwamba kama kweli atamuoa Zuchu, yeye yuko nyuma yake kwa sababu ni dada yake na atampa baraka zake zote na atamuunga mkono, ila tu asichokipenda ni hizi habari za kucheza, kufanya michezo na watoto wa watu. Mungu anasema kwa mfano kwenye comments ya page ya Mange Kimambi kuna comments moja amesema, Mange, Mungu atamtendea Zuchu na wanawake wote wenye ndoto ya kuolewa pia, inshallah. Mwingine akasema watu wa sales na marketing tunajua hii ni promo ya kumpa pressure Simba amuoe Zuchu. Kikawaida kabisa inabidi Zuchu akushukuru sana akiolewa. Huyu mwingine akasema hana shukrani yule, ndo kwanza atanitingishia kalio moja. Mwingine akasema unamsaidia kumpigia debe bwana Nasibu, atakuaibisha ujue. Akasema ndo amuoe sasa mtoto wa watu ili apunguze promo. Tunajua Mange si kawaida sana kujibu, lakini huku amejibu comments nyingi sana. Mwingine anasema anaolewa Misa, lakini ajenda kubwa ni Zuchu, mtoto wa Kizanzibari, ana nyota kali sana na ndio maana leo inawauma. Mwingine anasema Mange, you will never go to heaven, akaweka alama ya kucheka. Mwingine akasema na yeye ataolewa tu kwa uwezo wa Allah, wala usiwaze chochote. Mwingine akasema ila usisahau kuwa hata Hamisa alikuwa king'ang'anizi wa Diamond Platnumz, tena yeye alikuwa aking'ang'ania to the Pro Max, alikuwa tayari kuolewa mke wa pili. Mbaya zaidi, alipopata ujauzito wa Diamond Platnumz alimkana kwenye media, ila bado Hamisa akaenda kwa mganga ili aolewe na Diamond Platnumz. Kwa usisahau bwana Mange Kimambi. Watu wengi Akaja comment hapa akasema kwa mganga mlienda wote. Mwingine anasema Hamisa mwenyewe alikiri kuwa ni kweli alikwenda na kweli voice record ni yeye, na uzuri alifanya mpaka interview, ila wewe bado unataka kubishana. Mwingine anasema jibu swali, Kilingeni ulikuwepo naye au wakina Mondi na mama yao sio warogaji? So imekuwa ni ishu kubwa sana na watu wengi wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti, lakini ukipita kwa Mange, yeye anaendelea kumpa promo Hamisa huku akisema jamani, Hamisa Mobetto kaolewa na Mungu kweli ni mkubwa sana. Hongera sana ua la taifa, yani umeolewa bila kutumia nguvu. Kila anasema kina Fundenge sasa, jamani, nalia machozi ya furaha kwa kile ambacho Hamisa amekipitia. Amepitia mambo mengi sana, ni haki yake kwa sasa kufurahia hiki ambacho anakipitia. Aliweka na video pia ambayo mama mzazi wa Hamisa Mobetto amekuwa akizungumza juu ya yale ambayo amekuwa akiyapitia juu ya mtoto wake na mambo mengine kadha wa kadha. Ni wazi kabisa kwamba wale wengi ambao wanamtakia mema Hamisa Mobetto wamefurahishwa na hili, lakini wale ambao pia wanaonyesha kupambana ama kupambania moja kati ya ndoto za Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, na wao pia wamekuwa na neno lao la kuzungumza. Lakini bado pia vita ya Mange Kimambi na Juma Lokole iko ya moto vile vile. Mwingine akasema uongo mtupu, ajui hata moja, aliyewalisha sema aliyewahadisia kamba matango pori ya dunia maskini, huku Juma Lokole akimjibu Mange Kimambi kwamba alikuwa hafahamu lolote, hakuna kitu chochote na wala hakuna ndoa itakayofanyika. Sasa hiki kinachoendelea ni majibu tena kwa Juma Lokole na aibu juu yake. Binafsi sitamani kuona ndoa ya mtu yoyote iwe ni maumivu kwa mtu mwingine ama iwe ni mashindano kwa mtu mwingine, isipokuwa ninachotamani tu kuona ni kila mmoja akipata stahiki yake, akipata furaha yake kwa namna ya kwake na kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameruhusu na yeye aipate. So kwa Baba Levo, kwa Juma Lokole, nadhani ni muda ambao kama wanaume inabidi watulie na waone kile ambacho kinaenda kutokea. Sasa rasmi Mange Kimambi sasa tunaona anaibuka mshindi kwenye bato yao, kwa sababu alichokuwa kikitarajia na kukiomba ndicho kinachoenda kutokea na tunakishuhudia. Lakini kwa sisi wengine ni furaha, kwa sababu hawa wote ni mastaa wetu na tunafurahia uwepo wao na tunafurahia kujifunza kile ambacho dunia imekuwa ikiwafunza watu kwa vitendo zaidi, kwamba usimdharau mtu, usimkatie tamaa mtu, lakini pia kubwa kuliko yote usijikatie tamaa mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaruhusu kila mmoja wetu na ameweka wazi kwamba kila awaye yeyote ana haki na ni haki yake ya msingi kuolewa na kupata heshima ambayo anaistahili. Vivyo hivyo ni haki yako ya msingi kuoa na kupata heshima unayoistahili. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Kwa maoni na ushauri tuachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini usisahau kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, tufollow huko nasi tutafollow back, lakini Facebook page yetu pia ni Hatua TV.